Wangapi wenu wanakumbuka Confessions of a British Spy, Mr. Hempher? Mr. Hempher alikuwa na wenziwe wanane, walikuwa spy tisia waliotumwa na nchi za magharibi kuingia eneo lile la Persia na Mashariki ya Kati. Na kuna nukuu moja ambayo yeye ndio ilikuwa anayo kichwani, kwa sababu ndio walioambiwa kazi yao ni hiyo. Na inasikitisha kwamba mambo haya hata misikitini huwa haizungumzwi. Hempher anasema na ananukuliwa, asema, we were designing long-term plans to wage discord. Kwa tunapanga mikakati na mipango ya muda mrefu kuleta suitafahamu baina ya watu, ignorance, upuuzi, watu wawe kama hivi sasa, nyimbo, sinema, upuuzi, lakini wakati huo ilikuwa si kama hivi zilivyo sasa. Poverty, tulete umaskini katika jamii za watu, and even disease in these countries, na hata magonjwa tulete kwenye nchi hizi za Mashariki ya Kati na Ghuba la Uajemi. We were imitating the customs and traditions of these two countries. Ilikuwa twaigiza zile mila, tamaduni na dasturi za hizi nchi mbili. Atataja alafu. Thus easily concealing our intentions. Kwa hivyo kwa urahisi ilikuwa twaficha dhamira yetu, twadhamiria nini kwenye kufanya hayo. The pretext Hempher was offered for his actions was, na kisingizio au jambo alilopawa yeye aliweke akilini kwa yale matendo yake ilikuwa sasa ndio anataka kuwaonesha kwa pangwa nini ilikuwa wakati huo. Alafu twende tuangalie na sasa, je, yako vile vile au yanzidi? Wasema, we the English people have to make mischief, fitna, and arose schisms in all our colonies in order that we may live in welfare and luxury. Lazima tutieke fitna sisi kwenye koloni zetu, tutie ati-ati, schisms, ili sisi tuishi kwenye maslahi yetu yakiwa yako shwari na tuwe raha mustarehe, welfare yetu iwe vizuri na to live in luxury, raha mustarehe. Only by means of such instigations will we be able to demolish the Ottoman Empire. Na kwa makakati na mipango hiyo tu ndio tutaweza kuvunja au kuisambaratisha milki ya Uthmania. Otherwise, au iwapo si hivyo, how could a nation with a small population, yani itawezekanaje nchi ndogo yenye watu idadi ndogo kama Uingereza, bring another nation with a greater population under its sway, kuifanya nchi nyingine kubwa na watu wengi kuileta iwe itakubaliana na mienendo na mikakati yake na mipango kama nchi ya Ottoman Empire. Look for the mouth, tafuta mdomo, of the chasm, With all our might and get in as soon as you find it. Tafuta mdomo wa namna ya kuingia kwenye mambo haya, na ukiupata usichelewe, ingia hapo. You should know, yataka ujue wewe Hempher na wenzio, that the Ottoman and Iranian empires have reached the nadir of their lives, washafika kilele. Lakini Ottoman na Iranian Empire, sasa sijui mwaelewa hapa kwa semwa nini, washafika kilele cha maisha yao, wasema. Therefore your first duty, kwa hivyo kazi yenu ya kwanza, is to instigate the people against the administration, ni kuwatotora watu, kuwachochea watu waende kinyume na utawala na mamlaka. History has shown that, historia imeonyesha kwamba the source of all sorts of revolutions is public rebellions. Msingi wa mapinduzi yote ni jamii kuasi. Kwa hivyo fanyeni jamii za Mashariki ya Kati na Ghuba waasi dhidi ya tawala zao. Sikiza sasa kwa makini. When the unity of Muslims is broken and the common sympathy among them is impaired, their forces will be dissolved and thus we shall easily destroy them. Nguvu yao itakapozorota na nguvu yao itakapokuwa ishavunjika na ile kuoneana huruma kwao baina yao itakapokuwa ishatawanyika, nguvu zao sasa zitayayuka hawa Waislamu, na kwa sababu hiyo sisi tutakuwa kwa njia ya urahisi tutaweza kuwamaliza hao. Sasa yuaja Lord Curzon. Mimi nawaeleza yote kwa sababu Lord Balfour ni Mwingereza na Lord Rothschild ndiye mkubwa wa Illuminati na ndiye mkubwa wa Uzayuni, ndiye mdhamini wa vita vya kwanza na vya pili vya ulimwengu, na ana mitandao mikubwa sana mpaka kiwango cha kuwa hawa kina Rockefeller, kina JP Morgan, kina Bill Gates utaona kama watoto wadogo ikiwa wajua Rothschild ni nani. Lakini tulieni, naja hapo.